Rais akaniambia wasikilize Mheshimiwa Rais Dr. huyu Dr. Hussein, wasikilize wana changamoto gani walizonazo. Na kwa bahati nzuri walikuja, niliwaita ofisini, wakasema changamoto zao zote na tukasema tufanye nini ili tuende vizuri. Kwa hivyo walikuja Wamasai, viongozi wa Wamasai wengi tu, na wakasema tumekubaliana, wakaleta changamoto zao, tukakubaliana, tukaenda vizuri. Mwanifahamu lakini?
Tunafahamu vizuri mheshimiwa.
Mnaifahamu Kiswahili?
Kiswahili vizuri.
Haya. Sasa leo nimesema nije. Nimekuja kujitambulisha kwenu munijue. Lakini jengine, ili mambo yetu yaende vizuri zaidi, tunahitaji amani. Kuna mambo yameanza kujitokeza tokeza, viashiria vya uvunjifu wa amani katika maeneo. Sasa nikasema kwa sababu sijaenda wazungumza nao hao wenzangu, ndugu zangu, lazima niende nikazungumze, tukubaliane vizuri. Isije ikawa kama huko waliofanya hao ambao walifanya mambo ambayo si mazuri na nyinyi mkaja mkafanya hayo hayo. Nikasema nije nizungumze na nyinyi ili tupeane elimu ya kutosha, tufanyeje, na nyinyi mtatoa mawazo yenu, tufanyeje ili tuende vizuri zaidi. Kwa sababu pengine waliofanya wale wengine ni Wamasai, wengine si Wamasai. Kwa sababu kuna watu tu wanajidai kuvaa mashuka, kumbe si Wamasai. Hatima yake wanavunjia heshima yenu, wanavunjia utamaduni wenu, wanaharibia zile sifa mlizonazo. Kwa sababu mara nyingi Wamasai hawana tabia ya wizi. Wamasai, historia inatuambia hivyo. Wamasai hasa heshima yao ni kubwa, wana utamaduni zao. Sasa lazima zile tamaduni zao ziheshimike na mambo mengine ya kimsingi yaheshimike. Huku ingawa hawapati zile digidigi, hampati huku. Kwa sababu wajua huku hakuna mambo ya digidigi. Labda mwende Jozani pale na nini kidogo upate basi. Sasa nikasema kwamba nije nizungumze nanyi. Kubwa tunahitaji usalama, amani itawale. Na wanaoweza kuitawala ama kutufanya amani itawale ni sisi wenyewe, sisi na nyinyi wote ni Watanzania. Mimi nikisema kwamba Masai aondoke, na mimi nikienda kule nifukuzwe? Nikienda Mwanza Arusha nifukuzwe? Haiwezekani. Lazima nifuate taratibu, nikae vizuri na tabia za kule lazima ziende vizuri. Kwa hivyo Wamasai tunaambia karibuni sana.
Asante sana.
Na karibuni, mjisikie. Lakini tunachosisitiza, mulinde amani, msimamie amani nyinyi wenyewe. Mkiona kuna mtu miongoni mwenu anawaharibia heshima yenu, tamaduni zenu, mtoe taarifa. Nimekuja na dhamira nyingine hapa. Sijui kama mnao jumuiya nyinyi ya Wamasai. Pengine mnakwenda tu hamna jumuiya. Ili mfanikiwe vizuri katika mambo kama haya, ni vyema muwe na jumuiya ya Wamasai katika maeneo yenu. Kukitokea tatizo lolote la Wamasai, iwe mwenyewe mna viongozi wenu wanaleta taarifa kwa mkuu wa wilaya au kwa sheha. Lakini ikiwa mnakwenda tu, watu wengi watajiingiza katika makundi yenu na kusababisha uvunjifu wa amani, waweza kuwaharibia zile mila zenu zote mnazokuwa na tamaduni zenu. Watasema mimi ni Mmasai, kumbe si Mmasai, kwa sababu tu nimevaa lile shuka. Sasa ni lazima we ndugu zangu wa Kimasai mfuate tabia na mwenendo mzuri. Mkiweka jumuiya, naamini kwamba tutaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Jumuiya maana yake nini? Muwe na uongozi wenu. Tukiwahitaji Wamasai, uongozi wenu upo, tunawaita, tunawaambia kwamba tunahitaji Wamasai. Kama leo nimesema, nimemwambia mkuu wa wilaya kwamba nawahitaji Wamasai, nizungumze nao, niwape wanitambue, alafu niwape taaluma juu ya suala zima la kuishi kwa amani katika maeneo yetu. Na nashukuru nimewapata haraka haraka. Yaonyesha mna viongozi wenu na nyinyi. Sasa kama mna viongozi wenu wa Masai, lazima muwakubali viongozi wenu. Lakini vile vile mfuate tabia na hulka za maeneo haya. Wamasai mmekuja na mambo mawili. Mmekuja na tabia zenu msifuate nzuri, na vile vile wengine mmekuja na akili zenu. Kuna mila mnazo nyinyi mlizokuja nazo huku. Sasa lazima mila zenu mzifuate kwa tamaduni zinazokwenda vizuri, lakini na nyinyi mnatakiwa mujiweke vizuri kwa mujibu vile ambavyo kwa mujibu wa ile hali ya hapa maeneo mlipo, kwa sababu hapa watu wanakuwa na heshima hizi, wanakuwa na tabia hizi, na nyinyi mfuate zile tabia ambazo zipo, sio muharibu utamaduni wenu, kwa sababu utamaduni wenu si mbaya katika mazingira haya. Kwa maana hiyo, naombeni sana ndugu zangu wa Masai, muishi kwa amani na utulivu katika maeneo haya kwa kufuata taratibu na sheria zilizopo katika maeneo haya.
Jengine ambalo nimeliona kwamba linaweza likatuharibia tabia ya mambo yetu ni suala zima la haya mambo ambayo mnatembea nayo. Kuna sehemu ambazo mna watu, mna makundi ya watu, kuna ngoma, kuna sherehe. Sasa namna ya kuishi kuenda katika maeneo yale, lazima hizi silaha ambazo mnazo ni vyema muwe mwaziweka pahala, kwa sababu huwezi kwenda sokoni kundi la hile alafu wakati huo mna silaha zenu, mna silaha. Huwezi kutembea kwenye bichi ikawa mna silaha. Sasa naombeni sana Wamasai kwamba tembeeni kwenye bichi bila matatizo yoyote, lakini zile silaha wakati mwatembea msiwe nazo, kwa sababu na wageni wetu. Mnanifahamu?
Tunakufahamu mheshimiwa.
Mna wageni wetu. Sasa kuna wageni wengine wakiona silaha, wale wageni wetu wakiona tu askari hawa wana uniform wanapata shida. Askari uniform tu wanapata shida, wanasema tumevamiwa sasa hivi ni askari. Sasa je, wakiona silaha kama hizo inakuwa ni vigumu. Sasa hili ni jambo ambalo lazima tubadilike katika mazingira ya hapa. Wakati mkienda kwenye shughuli nyingine ambazo mnajua kama hajumuiki na hamwendi kwenye zile sehemu ambazo mna mikusanyiko mikubwa ya watu, kwenye ngoma, kwenye nini, msiende na hizi silaha, zinaleta tishio na zitawaharibia haiba yenu, zitawaharibia mila zenu. Naombeni sana ndugu zangu wa Masai, lazima tufuate taratibu na menendo ya hapa Kiwengwa au maeneo mengine. Mimi siwezi nikatembea sokoni au sehemu nyingine ikiwa nina kisu, japo kwamba tamaduni zenu zinaonyesha kwamba lazima muwe na kitu. Sasa kama ni hivyo, tumieni ala. Kile kisu kikeni pahali, si mna ala zenu zile, tumieni zile ala. Sasa tamaduni zinatuonyesha kama ukitumia ala basi hali inakwenda vizuri, tamaduni zenu zinakwenda. Lakini ukitembea na kisu nitakuogopa. Ndio utaona watu wengi sana hawatembei na visu katika maeneo haya, wala hawatembei na hiyo, kwa sababu mwenye pesi ukitembea na fimbo ukihamaki kidogo unaweza kumpiga mwenzako. Lakini ikiwa huna fimbo, huna kisu, ukihamaki kidogo busara inaweza ikapita kidogo, hata ukitafuta fimbo usharudi katika hali yako ya kawaida. Lakini ikiwa una fimbo wakati mnagombana na mwenzako au mmekofrishana tu kwamba akachukua kitu hichi hapo, sasa unaanza kumpiga fimbo ya kichwa au maeneo mengine, ina athari katika mambo yetu. Kwa maana hiyo, hizi fimbo hizi na nini katika maeneo ya jumuiya ya watu msitembee nazo, msiende nazo, wala sehemu za bichi msitembee nazo, kwa sababu ni hatari. Ukikerwa kidogo utaitumia. Tarehe 23 mwezi wa 10 tukio lilitokea hapa na mliolifanya nyinyi Wamasai. Sasa isirudie tena swala lile, lisitokee katika mazingira yetu. Mwanifahamu?
Tunakufahamu.
Mbona mmenyamaza wengine?
Tunakufahamu.
Mwanifahamu eh? Sasa tuendeni vizuri, tuone tamaduni zinakwenda. Hatuwezi tukazivunja tamaduni zenu, kwa sababu kila mtu ana tamaduni yake. Hatuwezi ukasema usitembee hivyo na rubega au hiyo shuka lako usitembee, haiwezi kuwa. Hizo ni tamaduni zenu. Tunataka mtembee kama mnavyokwenda vizuri sana, lakini katika swala la kutembea silaha, nchi hii sheria, huwezi ukatembea na silaha kama huna kibali maalum. Wako watu walitembea silaha, lakini si kisu na hiyo, kwa kibali maalum, kwa ulinzi maalum. Halafu ukiingia kwenye mahoteli leo ikiwa una silaha itakuwa si jambo jema. Sasa hayo ndiyo mambo ya msingi ambayo ndugu zangu nimekuja kuambia Wamasai, kujitambulisha kwenu na kueleza hali halisi. Tunahitaji amani. Uchumi wetu unategemea utalii. Ikiwa hakuna amani kwenye utalii, uchumi wetu utaanguka, hali itakuwa si nzuri, tutafika pahala tuharibikiwe. Haya malengo yetu yote ambayo mnayo na nyinyi mnapata riski humo humo yatakatika. Itabidi ile dhamira ya kuja huku kufanya biashara na nyinyi itakatika. Sasa hayo ni lazima tuachane nayo. Kama kuna mambo yametokea kwa uvunjifu wa amani na mambo mengine, lazima tuachane nayo, tuende vizuri. Tunawahitaji wa Tanzania popote anaweza kaishi. Hatupendelei kutokee migogoro katika maeneo ya hapa na pale, hatutembelee uvunjifu wa amani. Lakini jengine ambalo nalihitaji kusema kwenu, Masai yote mgeni anayepoingia mtoe taarifa.
Kwamba huyu ni Masai mwenzetu kaingia kwa sheha. Jukumu moja kubwa la sheha ni kuhakikisha kwamba anamtambua anayeingia. Ukiingia kinyemela, manake wewe ujambazi. Huko unakotoka utoke na kibali, na ukifika hapa umfike sheha, sheha akutambue rasmi kwamba ameingia John au ameingia Masawe, ameingia Ole. Hayo ndiyo mambo ya msingi. Lakini mkiingia tukinyemela kimya kimya, mtaharibikiwa. Sheha itakuwa hakutambui, na lolote likitokea litakuharibia sifa zenu. Hilo ni jambo muhimu ambalo nilisema nizungumze nanyi leo. Tumesema tuje tuone nanyi, lakini suala la kutembea na silaha sasa hivi hatutaki, kwa sababu viashiria vimeanza kutokea mjini. Sasa hivi tunazuia mtu yote akitoka huko mjini, tunamzuia kwa sababu kuna tokeo limetokea. Akiingia mgeni tunamjua kiongozi wenu, kiongozi wenu ni huyu. Akiingia mgeni hakutoa taarifa, tunambana huyu. Likitokea lolote la Masai, jambo baya la Masai, tunambana huyu, na tupate orodha kamili ya Wamasai, kwa sababu lengo letu ni amani. Lengo letu si kwamba tuwafukuze. Lengo letu ni kudumisha amani katika maeneo. Viashiria vya uvunjifu wa amani vinaonekana vimeanza. Mulikuwa watu wazuri, lakini naona sasa kuna watu wanawaharibia, ama ni nyinyi au ni watu ambao wanajifanya kama nyinyi. Sasa nyinyi mtujulishe kwamba huyu aliyeingia ni mgeni, siye. Lakini mkinyamaza kimya, mtu kaingia na shuka lake alafu mnanyamaza kimya, nitajua tu ni yeye ndio mnaharibu na kiongozi ndiye atakayeharibu. Nitadhibiti kiongozi kwanza, nitamwambia aliyeingia amefanya vurugu, basi kwa hiyo maana hiyo hatua tutaichukua. Tunamkamata kiongozi wao, tunamfika ndani kwanza mpaka tujue kwa nini kakutokea kama hivyo. Wenzenu kule wamekuja wamefanya vizuri tu. Wakati uko kusini wamekuja wakisema tuna mambo yajitokeza, alafu tunaambiwa ni sisi wa Masai, kumbe ni watu wanajifanya. Masai ana tabia nzuri, mila na tamaduni zetu tunazifuata, lakini kuna wengine wakifika huko wanabadilika. Mnanisikia Masai? Halafu kuna wengine wanaingia kwenye majumba ya watu, si tabia nzuri. Si tabia nzuri. Ukiingia kwa majumba ya watu si tabia nzuri. Mnatembea na madawa. Madawa mnafanya wake za watu vibaya au watoto wa watu vibaya. Mwache tabia hiyo. Uzeni dawa zenu bila matatizo yoyote, lakini msiwaharibu watoto wa watu au wake za watu. Kuna swala la udhalilishaji, hili ni baya sana. Ikiwa mtaendelea kulifanya, hamuendelee nyinyi kulifanya, mnaendelea kufanya mambo mengine, tutachukua hatua. Naombeni sana msiende huko. Nyie endeleeni na shughuli zenu, tamaduni zenu, ili mambo yaende vizuri zaidi. Nawaambieni, mnatembea kwenye bichi, lakini bichi mtembee kwa nidhamu. Wageni wetu huwa wanatembea kwenye bichi. Kwa hivyo na nyinyi mko kwenye bichi, mtembee kwa nidhamu. Na mkitembea kule msiwakute na kisu, msiwakute na fimbo, kwa sababu wageni wetu watashtuka ikiwa tutaendelea kutumia fimbo na kisu kwenye bichi. Una fimbo na nini yako, japo ni tamaduni, weka ile kisu, ala yako inakidhi haja kuonekana kama ni Masai. Suka nywele zako, unajulikana kama Masai. Lakini usifanye mambo mengine ya maajabu ajabu. Mimi napenda sana Masai kwa sababu wote ni Watanzania wenzetu. Leo tukiendelea kuharibu tamaduni hizi, hatukuishi kwa amani. Nchi yetu inasifiwa kwa amani. Leo ukionekana watu wanapigana kwenye bichi, wanaumizana kwenye bichi, wanatupiana mawe, wanapigana virungu, si jambo jema.
Mimi ninachotaka kuzungumzia ni amani. Swala la amani, siku zote sisi jamii yetu ni kipaumbele sana swala la amani. Sasa sehemu ambayo tupo tunafanyia kazi. Kitu kikubwa sana ambacho mimi napenda sana kuzungumzia ni ushirikiano wetu kati ya baina sisi na uongozi wa Kiwengwa pamoja na kituo cha polisi cha Kiwengwa. Sheha, naibu sheha, ni ushirikiano mzuri sana sababu kila tatizo likijitokeza kwetu tunampelekea na analishughulikia.
Lakini kitu kidogo ambacho kinanipa uoga, Mheshimiwa, sisi ni jamii ya Wamasai ambao tunajielewa. Sisi jamii yetu, aisa nimekosea mimi, ninakosa. Direct siji kutafutwa mimi, inatafutwa jamii nzima. Ni kitu ambacho kinakutupa uoga sana. Nitazungumzia swala la kidogo lile lilitokea tarehe 23 mwezi wa 10, sababu mimi ndio nilikuwa nimesimamia sana. Nashukuru alikuwepo OCD wa wilaya. Swala lile lilinipa uoga sana, nikajiuliza why, kwa nini tupo Kiwengwa au kwa nini tunanyanyaswa hivi? Ilitokea tatizo la watu kama watano, ikaja kukamatwa jamii nzima ya Wamasai. Lakini nashukuru ilienda, tukaongea, tukazungumza, tukaingia hoteli ya Blue Bay, tukazungumza, ilipita salama. Nashukuru mpaka sasa hivi tuko tunaishi salama. Hili la sisi kutembea na fimbo rungu, nadhani sasa hivi jamii yote ya Wamasai wanatembea na vitu viwili tu, ni rungu na fimbo. Sababu tushapewa elimu kwamba kwenye vizu tumeshaambiwa haitakiwi bichi, maeneo ya bichi vizu haitakiwi muda mrefu kidogo, na askari wale wanaohusika na mambo ya utalii. Tuliwasikiliza tukaona ni kitu kizuri, tukatoa. Sasa jana na juzi tunasikia kwamba haitakiwi Masai yoyote kutembea na rungu, fimbo. Hii ni jamii ambayo sisi rungu ni kitu ambacho ni muhimu kidogo kutembea nacho, sio sababu ya kumpigia mtu. Fimbo pia. Na ilitakiwa hii elimu uliyotuletea ni elimu nzuri sana, sababu hata mimi ungenikuta ungeniambia bwana, kwa nini unatembea hivi, sijapata elimu. Na hizi nilimpigia Mheshimiwa Sheha, nikampigia mkuu wa kituo juzi, kaniambia hili swala bado halijawa official, lakini ngoja ikitokea tutawaambia. Unajua kwa nini sisi tunapotembea bichi, hizi ni kacha zetu na vitu ambavyo vimeandikwa hata kwenye vitabu kwa Masai lazima uzungumziwe fimbo, rungu na sime. Lakini leo umekuja umetuambia hairuhusiwi. Sawa, tutakubali sababu ni sheria ambayo imewekwa. Lakini kitu kingine, sisi jamii ya Wamasai wengine ni security wa mahoteli. Na security wa mahoteli inatakiwa uwe uko full fimbo, rungu na sime, sababu unalinda hoteli ambayo ina kila kitu. Sasa sijajua kuhusu hili nalo, inabidi kidogo mkuu wa mkoa utueleze, je, hawa walinzi wa Masai ambao wanalinda mahotelini nao inahusika kutoa, sababu mabosi zetu watatushumbua. Wai mlinzi huna fimbo huna rungu, na wewe ndio umeachiwa ulinzi wa usalama na wageni. Hili ni swala ambalo inabidi wewe ndio utuambie, jamii ambao wanafanya biashara sehemu fulani na wale ambao wanafanya ulinzi, inabidi wale ambao wapo kwenye sekta, kwenye hoteli walinzi, je, nao wanahusika watoe, sababu sasa itakuwa tutaweza tukafukuzwa makazini.